Niletee kiti, niletee kiti, weka hapa, niletee kiti, weka hapa. Shakapa. Leko samandia, paradesa. Leko kosokotia. Ramashanta lopradia. Rokoso koko sikika. Aluteke sitoko shatola. Rakusa paradia akatua makasopadia. Lemo shotikada. Lemo shotikada. Lemo shotikada. Kwa na shauku, maana naona maji yako hapa na chakula kiko hapa.
Napokea.
Majibu ya fedha yako hapa.
Napokea.
Majibu ya mahusiano yako hapa.
Napokea.
Mungu anataka moyo ulio tayari. Mungu anataka, maana anasema heri wa mwenye kiu na njaa ya haki.
Yes. Ndio Baba.
Mwenye kiu ya fedha, mwenye kiu ya kwenda mahali popote.
Ndio. Napokea.
Leo ndio siku yenyewe.
Napokea.
Leo ndio siku yenyewe.
Napokea.
Yes, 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 yes. Oh, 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 La mama na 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 no nino.
Oh, oh, oh. Yes, napokea.
Shakakara pradakato.
Rikaroposa.
Reke pereke.
Oh,
Oh, nasikia moyo wa mtu anaongea.
oh.
Anaongea anasema leo ndio siku yangu.
Ndio.
Sokotia.
Yanda.
Leko sokotia.
Yes, Daddy.
Leko sokotia.
Yes, Daddy.
Leko sokotia.
Yes, I receive.
Naona majibu yako Mungu anakupa sahi.
Napokea Baba.
Majibu yako nakuambia leo ni leo.
Napokea.
Leo ni leo.
Napokea Baba.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Leo ni leo. Acha mazoea, weka mbali. Leta ufahamu wako madhabahuni.
Ndio Baba.
Leta ufahamu wako kwenye sauti ya Mungu.
Yes.
Leta akili yako kwenye sauti ya kinabii.
Yes, Baba.
Kwa nini umie kila mara?
Kweli.
Yuko Mungu anayetuliza maumivu yako leo.
Yes.
Yuko Mungu wa mbingu na nchi.
Napokea.
Yupo El Shaddai.
Yes.
Kila ambacho unataka kitapakuliwa utapewa.
Napokea Baba.
Kitatanguliwa utapewa.
Napokea.
Kimbia, zunguka pale.
Yes.
Angalia maajabu kwenye kiti. Kaa kwenye hilo kiti. Niangalie, niangalie, niangalie. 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 Unaamini Mungu? Unaamini Mungu? Unaamini Mungu? Leo hii. Leo hii. Leo hii kuna jambo linaenda kutokea.
Yes.
Na hilo jambo ni jambo ambalo liko juu ya uwezo wako. Na unaona kitu kama hukumu. Unaona kitu kama kuja kujajiwa. Naona kitu kama judgment fulani. Naona watu kama wanaongea na wewe. Wanaongea na wewe kwa ukali kuhusu hicho kitu ambacho unacho. Wanaongea mpaka unaogopa. Mungu ananiambia usiogope. Yeye ni hilo jambo ambalo nataka ataenda kubadilika leo na kesho mpaka Jumatatu kuna muujiza utakutokea. Mpaka Jumatatu kuna muujiza utakutokea. Naona kitu fulani. Naona kitu fulani. Naona kama safari. Nikaangalia hiyo safari. Hiyo safari ilikuwa na malaika watatu. Wale malaika watatu walikuwa mmoja anakutangulia. Naona malaika wengine wanakuja pembeni pembeni. Nikaangalia wale malaika wanashughulikia mambo ya pesa. Na kuna pesa ambayo inahitajika kwenye maisha yako. Na hiyo pesa ambayo inahitajika kwenye maisha yako zitakuja kutokea, na Mungu ananiambia mwaka huu utaenda kulipa leo, kuletea leo utaenda kulipa. Hiyo kitu utaenda kulipa. Hiyo hela utaenda kulipa. Hiyo hela utaenda kulipa. Hiyo hela utaenda kulipa. Hiyo hela utaenda kulipa. Naona baada ya kulipa hiyo hela, naona utafungua duka. Kuna duka ambalo utafungua. Utafungua kupitia mtaji ambao utapata. Utalipa hiyo deni na utafungua duka lako. Naona hao malaika wanakuja hapo ulipo sasa hivi. Mmoja utamwona mkono huu, mwingine utamwona mkono huu. Na mmoja utamwona atakuwa anakushika mkono. My God. My God. Madai, madai. Nalipa hiyo deni. Unalipia hiyo deni. Unalipia hiyo deni nalo liona. Inatesa moyo wako kila siku. Naona hiyo deni linaisha. Hilo deni linalipa. Malaika watatu wanatembea na wewe. Watatembea na wewe. Wanamaliza hiyo deni. Wanamaliza hiyo deni. Kabla adui hajakuhukumu. Oh, yamefika. Kabla malaika. Kabla hiyo kesi yako imekwisha leo.
Napokea.
Kesi yako imekwisha leo.
Napokea.
Kuna kesi ambayo inaendelea ambayo shetani alikushtaki. Naona mashtaka ambayo ulishtakiwa katika ulimwengu wa roho. Haya mashtaka shetani alikuja akavunja maisha yako. Na nilipoangalia nikaangalia katika ulimwengu wa roho, nikaangalia Nikaona hauna tatizo lolote lililopaswa shetani aingilie maisha yako, lakini alishaingilia akafunga pingu tatu unazoona, pingu tatu, pingu tatu, pingu mbili naona iko kwa mwenzako, pingu moja iko kwako. Nilipoangalia nikaona yale mashitaka yanatokea kwenye maneno. Akatokea adui fulani ambaye ni mwanamke, akaenda akachukua pingu tatu, akachukua na ile pingu tatu, naona ni kaniki nyeusi, na hiyo kaniki nyeusi ilipasuliwa ikatolewa kamba tatu, hiyo kamba tatu ikafungwa mara tatu tatu, mara tatu tatu. Nikaona mafundo tisa, haya mafundo tisa yamefunga, yanasema huyu hatafika hatima maisha yako, na anasema kwenye njia unayopita, naona hiyo njia imesonga, na nikafikiri utafika, lakini nikaona bado haufiki. Nikaona kwenye ile njia unalia, halafu ulikuwa mwenyewe. Mungu akaniambia angalia, kwa sababu amezidi kulia, amezidi kulia, amezidi kulia. Akaniambia mpatie msaada. Nikauliza katika ulimwengu wa roho, huo msaada na upataje? Nikaona wakati nasema namna hiyo, nikamwona malaika. Huyo malaika anaitwa Mikael. Huyo malaika anaitwa Mikael. Nikaona huyo malaika Mikael, nikaona kwenye mkono wako, nasikia kwenye mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kushoto, mkono wa kushoto, naona malaika anashika mkono. Angalia maajabu yanatokea, angalia maajabu yanatokea. Huyo malaika kazi yake atakupeleka mahali ambapo atakupeleka ni mahali ambapo ulitamani kufika, na kuna jambo ambalo ulitegemea kutokea kabla ya mwaka huu. Mungu ananiambia litatokea kabla ya mwaka huu, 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 litatokea, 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 litatokea. My God, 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 my God. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Naona huyo malaika aliposhika mkono wangu wa kushoto, alikuwa na kachupa. Nikaona machozi yako yanachukuliwa. Na kuna siku ulifunga, nikaona huko kazini, nilikuona huko kazini ulikuwa na njaa na ulizidiwa, nikaona kama unajisikia vibaya, nikaona kama kizunguzungu, nikaona unasikia kizunguzungu, ukawa unasema Mungu nafunga alafu sioni, Mungu nafunga alafu sioni. Mungu ameniambia siku ile ulipokuwa unapita ukawa unataka kuitisha toyo kwa sababu ulikuwa kama umeishiwa nguvu.
Ndio.
Wakati naona unaishiwa, maana kama umeishiwa nguvu, Mungu ananiambia wakati ile toyo ilifika, malaika naye alifika pale. Maombi yako ya siku hiyo yalijibiwa. Maombi yako ya siku hiyo yalijibiwa. Parabashataraboko. Robo shatarabakasaparadia. Mungu anataka moyo. Mungu anataka moyo. Mungu anataka moyo. Pia. Okay, njoo na huyu. Wewe kimbia, wewe kimbia. Kimbia. Ramashatarabosaka. Leko sokotia. Lepradiko sopradia. Lekorobo shantarabasa pradia. Mwambie hapo, mwambie hapo, mwambie hapo, mkalisha hapo, mkalisha hapo. Mkalisha hapo. Mama, umepewa malaika moja. Umepewa malaika moja.
Napokea.
Malaika huyo anaenda kutengeneza hali ya pesa.
Napokea. Napokea baba.
Naona kwenye ndoa yako hakuna shida.
Napokea.
Hakuna shida.
Ndio baba.
Kilichopo ni ile mambo tu ya kawaida.
Ndio baba.
Mungu nikaangalia, Mungu ananiambia usiongee naye kwa habari ya ndoa, maana hiyo ndoa ni ya kwake.
Ndio baba.
Ameniambia kwenye hiyo ndoa hakuna baraka.
Ndio.
Hakuna baraka yoyote.
Ndio baba.
Inakuwa hakuna chochote. Kama ni pesa ni shida.
Ndio.
Kama ni maziwa ni shida. Kama ni chakula ni shida. Leo Mungu anaenda kubariki hiyo ndoa. Mungu anaenda kuwapa pesa kwenye hiyo ndoa. Mungu anaenda kuinua mume wako. Mungu anaenda kubadilisha mume wako. Na wewe Mungu anaenda kuinua leo. Utaenda kuwa mtu mwingine kabisa ambao utashuhudiwa kwenye ile eneo. Kwenye ile eneo pesa itaingia. Mungu anataka mtu. Mungu anataka mtu. Mungu anataka mtu. Mungu anataka mtu. Naona kitu ambacho Mungu anaenda kufanya. Naona pesa ambazo zitakuja.
Ndio baba.
Naona kuna pesa ambayo itapitia mume wako.
Ndio baba.
Sijajua kuhusu mwanaume maana sijaona kazi aliyofanya kubwa.
Ndio.
Lakini naona pesa mingi kwenye mkono wake. My God. Naona pesa mingi kwenye mkono wake. Naona pesa mingi. Mungu ananiambia usije ukafanya kwamba hii pesa umetoa wapi, hii pesa umetoa wapi. Pokea hiyo hela, utakuwa na mtaji. Utakuwa na mtaji. Utakuwa na mtaji. Namuona dereva wa tours. Namuona Glory. Glory. Namuona mama fulani anaitwa Glory. Naona dereva wa tours. Yule dereva wa tours. Nikaona katika mambo ya roho sio mke wake, lakini Lakini mtu ambaye yuko naye, nikaona kuna kitu ambacho kilipita, alikuwa anapita nyuma ya nyumba yako. Nikaona alipokuwa anapita, nikasikia sauti nasema, wakati anapita nikasikia sauti nasema, walikuwa anatafuta mtu, walikuwa anatafuta mtu, na huyo mtu akapata, atakuwa anapokea pesa kama dola, kama shilingi. Lakini nikasikia sauti naongea. Wakati naongea nikamwona yule malaika mmoja anatokea. Kuna kitu ambacho anashiriki, naona kitu ambacho anakuja anashirikishwa, kama kuna kitu ambacho inauzwa. Namuona huyo mtu anapiga simu. Wakati anapiga simu yuko na huyo Neema, ikapigwa simu, ikapigwa simu, ikatokea yule baba akatokea, akatoa mwongozo wa yule mtu ambaye alikuwa anatafutwa. Nikaona pesa ambazo zilikuwa ziende zikabaki pale kwa mume wako, zikabaki pale kwa mume wako. Kuna kazi ya udalali ambayo inaenda kutokea, kuna kazi ya udalali ambayo inaenda kutokea, itampitia huyo baba, na huyo malaika ndiye anayeondoka leo, anaenda kusababisha connection ya kumuunganisha na huyo baba ili apate hiyo hela. Kwa ile akipata hiyo hela umepata, na wewe utaenda kupata huo mtaji.
Pokea dadi.
Nasikia sauti inaniambia maombi yako ya siku tatu, maombi yako ya siku tatu, uliomba siku tatu kama kufunga, uliomba siku tatu, ilikuwa ni naona hiyo siku tatu, nikaona katika ulimwengu wa roho ilikuwa inasaga, ikatoa majibu ya mume wako kukaa sawa sawa.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Maana sehemu ya maombi ilikuwa ni mume wako, na alikuwa naomba neema Mungu imguse, aokoke, abadilike.
Ndio baba. Ndio baba.
Lakini pia alikuwa naomba neema ya pesa, uchumi ubadilike. Nikaona alikuwa anaombea watoto, watoto, watoto. Mungu amejibu, Mungu amekujibu. Pokea majibu. Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta mtu hapa, Mungu anatafuta mtu hapa. Toka upande ulikoolewa, una mume, una mume. Naona kuna vita ambayo inatoka upande ulikoolewa na ilitoka pale, lakini wale watu nikaona vita wanaokusema, kuna maneno ambayo wamekusema, na hiyo maneno sio ya kweli, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anakusingizia mwingine. Eh? Naona yule mama alikuwa anasema huyu anakuja wa kwanza azai, wanaleta umalaya, wanaleta umalaya na mtoto wangu akileta shida ataondoka kwenye boma langu. Naona maneno ambayo mama wa mama alikuwa anaongea. Nikaona ile maneno alikuwa anakuchoma sana. Nikaona katika ulimwengu wa roho kupitia yale matamshi kuna kitu ambacho limetokea kwenye tumbo lako. Kwenye tumbo lako naona kitu kama nyoka. Naona kitu kama nyoka. Na kuna watu walikuwa wanaangalia historia ya maisha yako kama kwenu kuna uchawi. Na nikasikia watu walikuwa wanasema mama yako ni mchawi. Eh? Nasikia mtu anasema mama yake si mchawi. Mama yake kuna kitu alimrithisha. Mama yake kuna mtu alimrithisha. Mama yake kuna mtu alimrithisha.
Kweli baba, kama mfukuza nyumbani.
Eh? Unasema
Mama yangu nyumbani.
walimtimua mama yako nyumbani. Naona anasema mchawi, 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 mchawi. Mama mchawi, mama yake mchawi. Huyu mtoto amekuja hapa, amekuja na ule uchawi wa mama yake. Ikawa maneno ni mengi. Naona katika ulimwengu wa roho wengine wanasema hata mimba zinaharibika kwa sababu ya huo uchawi. Huyu hawezi kwa sababu ya huo uchawi. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema leo itakuwa ni siku yako ya kufutwa machozi. Utafutwa machozi leo. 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 Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu utapita kwenye tumbo lako, na nasikia ni Roho Mtakatifu. Sijasikia malaika, sijasikia chochote, nasikia sauti Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atapita kwenye tumbo lako. Sasa hivi atapita kwenye tumbo lako. Huyu hapa anapita kwenye tumbo, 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 anapita kwenye tumbo, anapita kwenye tumbo, anapita kwenye tumbo. Naona kuna kitu kama uvimbe, kitu kama uvimbe inatoka. Tunayeyusha huo uvimbe, tunayeyusha huo uvimbe kwenye mayai, amechanganyika na mayai, njia ya mayai, kwenye ile mfuko wa mayai, kwenye uti wa mgongo. Naona huo uvimbe ambao unaenda kujitanua na utaonekana. Oh my God, oh my God. Leo hii unatolewa. Natengeneza njia ya mtoto, mtoto wa kwanza na wa pili, wa tatu, wa nne. Natengeneza njia ya watoto. Pokea!
Asante baba. Asante baba. Asante. Asante baba.
Niangalie. Niangalie mama yako ametoroka kuanzia leo nyumbani mpaka ana muda gani yuko nyumbani?
Ndio baba. Siku ya tatu leo mama yangu.
Angalia, kwa sababu usipoangalia vizuri, uwe mwana maombi na uombe na umpendezeshe muda wako, kwa sababu naona ile roho iliyomtimua mama yako wakati anamsema mchawi, hiyo ndio inakuja kukutimua, kwa sababu naona inazibasiba usipate mtoto, na hiyo imeshaandikwa kwamba sababu moja mtu wa kufukuzwa, lakini kuna sababu ya hiyo ya mama yako. Unajua nabii anakueleza vitu ili ujue. Simama imara, uombe na uendelee vizuri. Nenda, maana Mungu amekupa zawadi. Nenda, Mungu amekupa zawadi. Nenda, Mungu amekupa zawadi. Mtu mwingine, mama, naona katika ulimwengu wa roho kuna baraka mingi ambazo adui amezifunga funga, lakini Mungu ananiambia leo kwenye kiti hii utakapoinuka, baraka zitainuka nyumbani, baraka zitainuka nyumbani, itawainukia watoto wako, itawainukia familia yako, baraka itainuka, baraka itainuka.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio. Ndio. Ndio baba. Ndio baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba.
Rakasoparia romo shantarabasako rakotoboko shikatia paradosa.
Napokea baba. Nisaidie baba. Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Naona mimi ninachoona wewe katika familia, naona wewe ni mama mwenye kibali, kwenye kibali una kwenye familia, lakini kuna adui kupitia wake wenza, ambaye kuna mmoja ambaye alifunika uso wako, ambaye alikuwa anataka yeye ndio awe msemaji mkuu kwenye familia, anataka awe ndio top, hataki mtu mwingine.
Ndio. Napokea baba. Napokea baba. Ndio. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba, yupo. Yupo baba. Yupo baba. Yupo baba.
Kwa hiyo alipoona naona anataka kuinuka inuka, akajenga uadui.
Oh, nisaidie baba. Nisaidie baba.
Lakini leo Bwana ananiambia, lakini leo Bwana ananiambia, kibali umepewa wewe, kibali umepewa wewe, kibali umepewa wewe, kibali umepewa wewe.
Nisaidie baba. Oh, baba nisaidie. Ndio napokea. Napokea. Napokea baba. Napokea baba.
Utasimama wewe, utaishi muda mrefu wewe, utaishi muda mrefu wewe, utalea wewe, utapata pesa wewe, familia itainuka wewe, watoto watainuka wewe, biashara itainuka wewe, utapata hela wewe, mume wako atapata hela wewe, utapata kila kitu wewe, utapata kila kitu wewe, umepakuliwa kila kitu, umepakuliwa kila kitu, umejazwa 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 kila kitu.
Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba.
Ile laana ya yule mke mwenza aliyoitamka leo hii imefutwa, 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 imefutwa.
Asante baba. Asante Yesu. Oh, baba, baba, baba.
Naona jina lako lilichukuliwa saa 2 asubuhi, na I don't know, saa 2 asubuhi jina lako likapelekwa, wakapeleka kwenye karatasi fulani.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, baba. Oh, oh, baba. Asante baba.
Walipopeleka, naona mtu anapita, nikasikia njia ya mnada.
Baba, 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 baba. Baba, baba.
Nilipoona njia ya mnada, nikaona kwenye mto wa Ngaramtoni, wakati wa mvua, nikaona maji ilikuwa inatiririka.
Oh, Yesu. Yesu wewe ni Oh, baba.
Mtu alikuwa anavuka, asijui alikuwa anaenda sokoni, sijui alikuwa anaenda wapi, akadumbukiza ile jina kwenye maji. Akasema huyu mama kuanzia leo apelekwe mawazo yake, maisha yake, watoto wake wasifanikiwe. Akatupa kwenye maji, kwenye mto wa Ngaramtoni. Alipita njia ya mnada, njia ya mnada. Wamepeleka watoto wako, wamepeleka jina lako kupitia mto wa Ngaramtoni. Lakini leo hii ninarudisha majina yako, maana jina la mtu ndio limebeba utukufu wa mtu. Jina la mtoto wa mtu limebeba utukufu. Leo narudisha jina lako, narudisha na watoto wako na utukufu wake. Mungu anaangalia. Mungu anataka moyo wa mtu. Shida yako leo ni mwisho. Shida yako leo ni mwisho. Shida yako leo ni mwisho. Mama, naona unalia kwa ajili ya familia. Mama, naona unalia kwa ajili ya nyumba yako. Unalia kwa ajili ya nyumba yako. Naona kuna roho pia ya mauti mauti kwenye familia na makesi, vita ya kila mara. Nikaona unateseka, unateseka. Wewe ndio unaenda kutafuta chakula nyumbani, hakuna mtu anakusaidia. Unang'ang'ana mwenyewe watoto wapate chakula, hata wewe mwenyewe upate chakula. Oh, sioni msaada wa mwanadamu. Lakini leo Jehova Shama anaongea, anasema amefungua mifungo kwenye mikono yako, amefungua mifungo kwenye miguu yako, amefungua vifungo vyote ambavyo adui alikufunga. Utaenda kufanikiwa kesho, utaenda kufanikiwa kesho, utaenda kufanikiwa kesho, utaenda kufanikiwa kesho. Chukua! Chukua, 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 chukua. Chukua, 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 chukua. Chukua, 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 chukua. Chukua, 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 chukua. Huyu anapokea kitu fulani.
Huyu anapokea kitu fulani, huyu anapokea kitu fulani, huyu anapokea kitu fulani ambacho kilikosekana kwenye familia, ambacho kilikosekana kwenye ukoo. Amekuwa akipitia shida kwenye familia, analia ili ale chakula kahawa, kibarua, lakini leo Bwana amemtoa. Mungu anaenda kutengeneza njia nyingine. Rakapasakatarakosobaria. Mungu anataka moyo. Mungu anataka moyo. Mungu anataka moyo. Oh, amechoka. Oh, amechoka. Shetani alikuwa anataka kumwangamiza, lakini ana kiu na Bwana. Ana kiu na Bwana. Kaa mbele za Bwana. Kaa mbele za Bwana. Unisikilize. Mama, Mungu anaenda kukufanya mtu wa tofauti. Naona katika ulimwengu wa roho nafasi yako ya mwaka 2019 inaenda kubadilika kabisa. Inaenda kubadilika kabisa.
Napokea Baba.
Naona kwa muda mrefu umekaa, naona nyumbani umekaa nyumbani.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Naona umekaa nyumbani.
Ndio Baba.
Roho Bwana akaniambia huyu mama hapaswi kukaa nyumbani. Naona Mungu anataka kupe kazi ya kufanya.
Napokea Baba.
Na utafanya hiyo kazi, na naona haitakutokea sana mara mbili.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Haitatokea sana mara mbili. Mungu ananiambia huyu mama amekalia mambo mengi sana nyumbani kwake.
Napokea. Ndio Baba.
Ameniambia siku ukiamka na utaamka mwaka 2019.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Imebaki siku kama 50 ili uamke.
Baba.
Hizo siku zitakutengeneza na kuona utakapotoka pale utakuwa na kuona kwenye minada, na kuona kwenye mnada, na kuona kwenye mnada.
Ndio Baba. Ndio Baba. Napokea. Napokea. Napokea.
Sijui kwa nini hujapata ile ufahamu.
Napokea Baba.
Oh.
Napokea.
Naona pesa inaenda kuingia kwenye mkono yako.
Napokea Baba.
Kuna mtoto wako ambaye atakuja kuleta heshima nyumbani.
Oh, napokea Baba.
Wakati ile mtoto wako anakuja, naona si muda mrefu.
Oh, Baba. Ndio Baba.
Naona si muda mrefu.
Ndio Baba.
Mungu ananiambia kuna kitu kingine kitaingia.
Ndio Baba. Napokea.
Itaingia kwenye maisha yako. Kuna pesa utapata.
Napokea.
Na hiyo pesa itakuwa inapitia mume wako.
Napokea. Oh, Baba.
Wakati itatokea mume wako, italenga kwenye biashara.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Nikaona mapungufu yako nyumbani mengi.
Ndio Baba.
Lakini Mungu akaniambia haupaswi kuwa na mapungufu, kwa sababu Mungu amekupa nyota ya biashara.
Ndio Baba. Napokea.
Mungu amekupa nyota ya biashara.
Napokea.
Mungu amekupa nyota ya biashara.
Napokea Baba.
Naona mama utakuja kuwa na hela mpaka unakosa, unakuwa na hela mpaka kwa watoto wako, mpaka kwenye peke yako, mpaka kwa watoto wako, mpaka kwa mume wako.
Napokea.
Sisikii kitu kingine. Nasikia sauti inaniambia, mwambie huyu mama akafanye biashara. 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 Na mimi nataka niuishe nyota yako na niachilie mng'ao, mng'ao wa utukufu ambao utaenda kusababisha nyota yako isilete hasara kwenye mikono padia. Ramandorogosopredia katalabaso.
Napokea.
Mungu anaangalia. Mungu anatafuta mtu. Mungu anamtafuta mtu.
Napokea.
Mungu anamtafuta mtu.
Napokea.
Mungu anamtafuta mtu.
Napokea.
Maria hakujua kinachofanyika. Mpaka malaika alikuja akamwambia, binti, utazaa mtoto wa kiume. Utazaa hivi ukiwa bikira. Alichanganyikiwa Maria kwa sababu hakujua lolote. Anasema mimi nitawezaje kuwa mfanyabiashara? Mimi nitawezaje kuzaa? Lakini nakwambia Mungu amekuona. Wewe ni mama milionea. Wewe ni mama milionea. Wewe ni mama milionea. Naona watu wa Kimnya wanakuletea mazao, wanaleta maharage, wanaleta mahindi, wanaleta viazi, wanaleta vitu mbalimbali. Naona unawagaia hela, unawagaia hela, unawagaia hela, unawagaia hela, unawagaia hela, unawagaia hela, unawagaia hela. Wow! Pokea, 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 pokea. Oh yeah, yeah. Anajazwa, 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 anajazwa upako, anajazwa upako, anajazwa upako, anajazwa upako. Namuona malaika anagusa macho yake, anachukua. Angalia, anachukuliwa na ufahamu, anachukuliwa, anachukuliwa, anachukuliwa kabisa, anachukuliwa. Kuna vitu anafunuliwa, kuna vitu anafunuliwa. Yuko katika ulimwengu wa roho. Nimemzamisha, amezama. Namuona huko mbali, yuko na malaika moja, yuko na malaika moja, yuko kule, anapitishwa kwenye bustani na matunda mengi. Hiyo bustani na matunda mengi, naona anapitishwa, naona anapitishwa.
Upako kama usingizi. Naona malaika amesema, anasema katika ulimwengu unasikia unasema nakulaza chini ya mbawa zangu, nakulaza chini ya mbawa zangu, nakulaza chini ya mbawa zangu. Nasikia sauti ya namna hiyo. Angalia kinachofanyika. Angalia kinachofanyika. Angalia kinachofanyika. Angalia kinachofanyika. Anashushwa, anashushwa, anateremshwa, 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 anateremshwa. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu ambaye anasema moyoni. Mungu mmoja, yule mtu ambaye anatokea, nikaona kumbe ni malaika. Namuona kuna malaika na kuna watumishi ambao wamewahi kuja kuomba.
Asante.
Na yale maombi ambayo alikuwa analenga, unaomba kiwanja. Ulikuwa unaomba kiwanja ya kujenga. Naona katika ulimwengu wa roho kuna wakati unaomba, na wale watu walikuwa wanaomba, alitokea malaika mmoja. Na huyo malaika yuko pale unapoishi mpaka leo.
Asante.
Anasema na Mungu ananiambia nimeketi pale mpaka upate kile ambacho ulikuwa unataka.
Asante.
Amekaa pale hataondoka.
Asante.
Amekaa pale hataondoka.
Asante.
Nani anatoka kwenye familia ya Kiislamu?
Mume wangu.
Mume wako ni Muislamu mpaka leo? Ni Muislamu mpaka leo.
Ndio.
My God. My Jesus. Naona katika ulimwengu wa roho kupitia mume wako kiwanja kinaenda kupatikana.
Ndio. Asante.
Huyo malaika atakuwa naye, atakuwa akitembea naye popote atakapokuwa anapita, atakuwa naye, na kazi anayoshughulikia ni wewe kupatikana kwa hiyo kiwanja.
Asante. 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 Asante.
Naona Ana. Nani Ana? Ana. Ana.
Kuna binti nilikuwa nakaa naye aitwa Ana.
Ana.
Kuna msichana nilikuwa nakaa naye lakini hayupo, aitwa Ana.
Ana ameondoka.
Ndio.
Ameondoka wapi?
Ameondoka kwangu, hayupo.
Hayupo tena. Amekaa muda gani kwako?
Kama miezi 6.
Kama miezi 6.
Ndio.
Nani aliibia sufuria?
Ya kwangu ndio iliibiwa hapo nyumbani.
Sufuria.
Ndio.
Sufuria kubwa kubwa kidogo.
Ndio.
Naona mama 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 Neema. Mama Neema. Mama Neema. Mama Neema. Mama Neema. Mama Neema, Mama Neema. Mama Neema. Naona kuna mtu kama msichana, naona inachukuliwa sufuria.
Ndio baba. Ndio baba.
Kuna sehemu ambapo kuna kuku kama kuku fulani, sehemu ambayo ilikuwa kama wanafuga kuku.
Ndio baba.
Wakati pale ambapo unaishi kuna sehemu kama mvua ikinyesha kuna maji maji tope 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 hapa.
Ndio baba. Ndio baba.
Nikaona kuna barabara iko inapanda hapo, inapanda barabara ya vumbi.
Ndio baba. Ndio baba.
Nikaona mtoto amechukua sufuria hapa akapita akazunguka.
Ndio.
Naona kuna vyoo choo cha nje hapa hapo hapo juu.
Ndio baba. Ndio baba.
Wakati anazunguka nikaona kuna nyumba moja kubwa iko hapo juu. Nyuma hiyo nikaona kama kilomita kama mita 100, sio mbali. Nikaona kuna kanisa.
Ndio baba.
Kuna kanisa liko.
Ndio.
Sijui ni KG, sijui KG, sijui KG.
Ndio baba.
Hapo nikaona yule mtoto amepita, akaja akapita karibu na hilo kanisa. Akakutana na mlinzi wa kanisa.
Ndio baba.
Akampa yule mlinzi, yule mlinzi akampa shilingi. Naona hela kidogo ambayo anapewa. Nikaona ile sufuria ilichukuliwa na mlinzi wa hilo kanisa.
Ndio baba. Ndio baba.
Akalipeleka, wakaenda wakajaza vitu. Naona vitu fulani ambavyo vimejazwa.
Ndio baba. Ndio baba.
Wakawa wanapika, wakawa wanapika, wakawa wanapika.
Ndio baba. Ndio.
Umewahi kusali kwenye hilo church?
Ndio baba.
Umewahi kusali?
Yes.
Wakakushika, wakakushika, wakakushika. Wakasema hata hama kwenye kanisa. Kwa hiyo jina lako liko pale na wametumia sufuria yako ambayo ilichukuliwa jikoni.
Saidie baba.
Wanafunga, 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 wanaomba, wanaomba, wanaomba.
Ndio baba.
Wanasema hautafanikiwa, hautafanikiwa. Na ni mtu ambaye aliagizwa akachukue.
Lakini leo ninarudisha hiyo fahamu zako, ninarudisha hiyo kibali chako, ninarudisha akili ya mume wako, ninarudisha vyombo vyako, ninarudisha kila kitu chako. Akili yako nairudisha, itakaa nyumbani mwako, utafanikiwa nyumbani mwako, utafanikiwa nyumbani mwako. Ule uchawi wa maombi nimeupeperusha, nimeupeperusha. Hautafanya kazi, hautafanya kazi, hautafanya kazi. Hautafanya kazi, hautafanya kazi. Mungu anaangalia mtu, Mungu anaangalia mtu, Mungu anaangalia moyo wa mtu ambaye anasema Mungu usiniache, Mungu niko hapa, Roho Mtakatifu niko hapa. Mungu hana na mtu ambaye amekaukiwa, hana shida na glory.
Glory. Kuna dada mmoja alikuwa tunasali naye kanisani.
Ndiye alikuja kuchukua glory, glory, glory ambayo amewahi kupata vita. Naona vita vijana vijana hapo church, naona kama alikuwa akichumbiwa lakini hamna kitu, inakuwa kuna vurugu vurugu, amechukua na aliagizwa bila kujua, na hiyo ipo imechimbiwa mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo.
Ndio baba.
Lakini leo hii ndio siku yako ya mwisho. Hautakaa tena kwenye chungu, hautakaa tena kwenye chungu, hautakaa tena kwenye chungu, tena kwenye chungu, hautakaa tena kwenye chungu.
Napokea. Napokea. Napokea.
My God. Mama, huyo malaika yuko nyumbani, huyo malaika atashughulika.
Asante. Napokea.
Na hii ndio ishara. Leo mume wako atakubembeleza, atakwambia usiogope kwa sababu tunanunua kiwanja.
Napokea. Napokea.
Na wakati atakwambia, utasikia nguvu ya Mungu ndani yako, utasikia mlipuko.
Napokea. Napokea.
Na Mungu ananiambia mume wako hajachelewa kuokoka, usilie sana, ataokoka, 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 ataokoka.
Napokea. Asante. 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 Asante.
Mungu anaangalia moyo, Mungu anaangalia moyo. Mungu roho, ulimwengu wa roho unasumbuka kwa ajili yako kwa sababu ya mawazo ulio nayo. Mawazo ya maisha, unasema sasa itakuwaje maisha? Lakini sasa hivi yameharibika, imeharibika. Lakini ananiambia ameandaa njia nyingine ambayo itakuwa na utukufu, ambaye haitakudondosha tena. Na saa hii ninaachilia malaika kwenda kutimiza haya anayosema. Na hiyo malaika utashangaa anashika miguu yako. Naona miguu yako inakamatwa na huyo malaika. Malaika anashika miguu yako. Naona miguu yako inashikwa na huyo malaika. Atakuwa akikupeleka mahali ambapo atakupeleka. Mahali ambapo kuna mafanikio yako. Naona ameshika miguu yote. Miguu yote inakamatwa na huyo malaika. Naona anachukua, anachukua, anachukua. Anachukua miguu, anachukua miguu, anachukua miguu, anachukua miguu.
Oh God, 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 God.
Anachukua miguu, anachukua miguu.
God, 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 God,
Maisha yako anasetua. Maisha yako anasetua. Maisha yako anasetua.
God, God, God.
Maisha yako anasetua.
Rasa, rasa.
Malaika ananyosha. Maisha yananyosha.
Moscovita, Moscovita, Moscova, Moscovita,
Maisha yananyosha. Maisha yananyosha. Ananyosha. Maisha yananyosha. Nyosha. Malaika anagusa miguu.
Very concise. Yes, yes, very concise.
Malaika anagusa miguu. Yapo, yapo.
I sent the Bishop Rider. Very concise, very concise, very concise, very concise. Yes, yes, yes. Ah, la, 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 la. Oh, yes.
Kuanzia leo Mungu amefungua maisha yako.
God said.
Nisikilize. Nasikia sauti ya Mungu. Kuna sehemu Mungu ataanza kuelekeza kuanzia kesho. Atakuelekeza. Unapoanza hatua ya kwenda usisite. Utaenda na Mungu.
Amen.
Utaenda na Mungu. Utaenda na Mungu. Malaika wa Mungu amekaa na wewe. Malaika wa Mungu anakupeleka mwenyewe.
Hautajuta. Nakuona mpaka saa nyingine unashindwa kulala usiku.
Ni kweli.
Unakaa mpaka asubuhi.
Kweli.
Lakini leo Mungu anakupa usingizi kama mtoto mdogo.
Asante.
Utalala utaamka salama. Utalala utaamka salama. Utalala utaamka salama.
Napokea.
Utalala utaamka salama.
Napokea Bwana.
Utalala utaamka salama.
Napokea Bwana.
Naona hata kwa ya ndugu zako, naona wengine ambao wanakusema, watu wanaosema kwa ndugu zako kule, watu wanakusema, na wengine hawazani kama utashinda, lakini Mungu anaenda kushindia.
Wananisema. Wananisema mno.
Watakushangaa, watakushangaa kesho, watakushangaa kesho, watakushangaa kesho, watakushangaa kesho. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia. Unalia, unajitahidi, unajipendekeza, lakini imeshindikana. Na kuna mtu ambaye unaombea, unamwombea kama ataweza kuwa msaada, lakini Mungu anasema huyo mtu atakuwa msaada, yeye mwenyewe atakuwa msaada, yeye mwenyewe atakuwa msaada, yeye mwenyewe atakuwa msaada. Ramashata rabasaka pare rantorobosika paradosa. Naona uchungu, na huo uchungu ni kama roho ya mauti, na imekaa kwenye nafsi. Naona mtu ambaye jina lake linaanza D, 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 D. Nani jina anaanza D? D, D. Msogeze hapa, msogeze hapa huyo dada. Msogeze hapa. Msogeze hapa hapa. Mama yako yuko wapi? Baba yako yuko wapi? Wewe unafanya nini Arusha? Mambo yameharibika. Hakuna uwezo wowote. Naona mtu ambaye jina lake anaanza D, D, D. Na nilipomwangalia katika ulimwengu wa roho, ndio aliyehusika kuharibu mambo yako yote. Na kuona mahali ambapo ilikuwa kuna duka. Uliwahi kuingia sehemu ambayo mtu alikuwa anauza duka?
Nimeingia maduka mengi.
Duka, naona duka ambayo ilikuwa anauza. Nikaona pale umekaa. Naona kuna mtu D, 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 David, Daudi.
Ndio.
Daudi. Nani huyo Daudi? Daudi.
Alikuwa mfanyakazi wetu.
Alikuwa mfanyakazi wenu.
Ndio.
Huyo mlifanyaje naye?
Nilikuwa namshauri asiache kazi.
Eh?
Alikuwa mshauri, nilikuwa namwambia asiache kazi akaacha.
Naona mtu D, D ambaye ndio shida ilianzia hapo mpaka unateseka sasa. Huyo mtu alikuwa mfanyakazi.
Ndio.
Okay, alikuwa mfanyakazi, ukafanya naye nini huyo mfanyakazi?
Nilikuwa
Daudi, David.
Daudi.
Daudi.
Ndio.
Alifanya nini? Mlifanya nini? Hapo ndio ilitokea shida mpaka ikakufaa. Mlifanya nini?
Nilimwambia tu asiache kazi. Nikaenda shule, niliporudi nikakuta yuondoka nyumbani.
Na sasa hivi uko wapi? Oh, oi. Daudi, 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 naona kuna hilo shida, naona shida ambayo alikuwa anapitia na kuna kitu ambacho kimewahi kufanyika kati yenu katika ulimwengu wa roho. Naona alipoondoka ndio hapo siku na wewe mambo yako yaliharibika. Na wakati alikuwepo huku pamoja na ninyi ilikuwa mambo yanaenda vizuri. Alipoondoka mambo yameharibika. Na sioni tena, labda uende utafutiwe chuo. Utafutiwe chuo, maana naona mambo yanaharibika kabisa. Lakini nakuombea neema ya Mungu na ile kitu ambacho imeenda nayo Daudi ikurejee tena kuanzia sasa. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu, hiyo roho ya kuchoka. Hiyo roho ya kuchoka ikapate kuondoka leo. Ikapate kuondoka leo. Ukakubalike tena. Ukakubalike tena. Ukakubalike tena. Ukasome tena. Ukasome tena. Ukasome tena. Ukasome tena. Ukasome tena. Ukasome tena. Chukua vaa. Ninaachilia neema ya Mungu na kufungia kwenye mikono yako ili ukapate kuendelea.
Weka kwenye mkono wako.
Amina.
Hautakosa tena hela. Utaenda kupendwa tena.
Amina.
Ile kibali chako iliyoondoka na ule mtu ambaye jina lake naanza D, Daudi, ninarudisha kwako kuanzia leo. Chukua! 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 Ambaye ilisababisha moyo wako kushuka chini, na ilichangiwa na watu, maneno, mambo mengi sana ilichangia. Lakini Mungu ananionyesha moyo wako utaenda kuinuka tena. Naona kitu kama mbegu inapanda tena, na itakapopanda haitarudi tena. Utapanda, utaenda juu sana, hautarudi tena chini. Kuanzia leo Mungu anaenda kuketisha kwenye baraka. Unaenda uketi kwenye baraka. Unaenda uketi kwenye baraka. Unaenda uketi kwenye baraka. Unaenda uketi kwenye baraka. Rapa sakabarada sopreria. Rama shanta robo shanta robo sopraria. Leko kosoko kia kaba. Mungu ananionyesha, ananiambia huyu msaidie, maana msaada wake ni kuwa na hela. Mungu ananiambia anataka kubariki kwenye eneo la fedha ili uwe na nguvu ya kujitegemea mwenyewe. Na sioni kitu kingine Roho Mtakatifu anaongea, ananiongelesha kwa habari ya pesa, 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 pesa. Utaenda kwa mama mwenye hela, utasaidia kuhusu uchumi. Mungu anaenda kwenye familia yenu, utaenda kuinuka, utakuwa mtoto wa kipekee. Maana wewe sio mchoyo na uchukii.